Hivi kuna mtu ambaye aliwahi kuamini kama Michael Scofield anaweza kuwa shoga? Nani hapa alikuwa anaweza kuamini Michael Scofield yule mwamba kwenye Prison Break? Mie Prison Break nilikuwa naipenda, nimeangalia season zote na nilikuwa namkubali yule jamaa Michael Scofield. Lakini kumbe jamaa alikuwa shoga. Kaja kujitangaza tu miaka kadhaa nyuma. Kuna mtu alikuwa anaweza kuamini kwa ule umwamba wa Michael Scofield? Kuna mtu ambaye alikuwa anaweza kuamini? Wale ambao wanafuatilia Arsenal wanamjua yule beki kisiki wa zamani wa Arsenal anaitwa Sol Campbell. Nyie Sol Campbell hamumjui nyinyi. Hamjamuona Sol Campbell, nyinyi umri mmemwona Sol Campbell wapi bwana? Sol Campbell alikuwa beki wa Arsenal. Jamaa ukimuona miraba minne ana bonge la mwili. Jamaa kumbe kauza ubingwa. Wako watu wengi tukianza kuwataja mfano wake hakuna. Sasa wale ni watu ambao inakuwa ni project maalum. Lengo, we kwa mfano sasa hivi unampenda Ronaldo, unampenda Messi kwa mfano. Yale mapenzi yako kwa Messi na Ronaldo, siku ukisikia Messi kawa shoga, we unaweza ukaona ni jambo la kawaida. Ukisikia Ronaldo kuwa kawa shoga, unaona ni jambo la kawaida kwa sababu una mapenzi naye. Kuna msanii mmoja, kuna mtoto mmoja wa mwanamuziki mmoja anaitwa Will Smith. Will Smith ana mwanae anaitwa Jaden Smith. Kwa nyinyi mtakuwa mmefuatilia ile movie inaitwa Karate Kids, eh? Sasa yule mtoto ni shoga. Yule Jaden yule, hivi kuna mtu alikuwa anaweza kuamini kama yule anaweza kuwa shoga? Nyinyi si wote mmeangalia ile movie? Umeona ile project ilivyo? Sasa wale ndo mifumo yao wanakwenda wanavyoandaa watu vile. Sasa yule Jaden Smith aliandaa concert moja, alafu baba yake na mama yake nao wakawa wamekuja kwenye ile concert, watu wengi kama watu 5,000 hivi. Alafu siku ile Jaden Smith akaenda kumtambulisha mme wake. Mtoto wa kiume kaenda kumtambulisha wake. Kwa hiyo ni project maalum watu wanaiandaa. Kwa hiyo nyinyi kama vijana wa Kiislamu atakao muwe makini, mjue kwamba dunia inakwenda wapi hivi sasa. Hakuna thamani kama kitu kinaitwa wanaume, brother. Wanaume urijali shekhi. Hakuna kitu chenye thamani kama hiko, asikwambie mtu. Kwa hiyo ukiona mazingira uyaelewelewi, kaa kwa kutulia akili yako. Hivi vitu vipo tu brother, simu zipo, maisha yapo, magari yapo, kila kitu kipo. Unaweza ukafanya kazi kwa jasho lako ukapata. Usikubali mtu akaja kukuletea kitu kirahisi rahisi tu. Shehe, chukua iPhone 17. Una mpango gani na mimi shehe? Usikubali kirahisi rahisi tu mtu anakuja pale, shehe pale bwana kuna chipsi kuku pale nje kachukue. Lazima udauti kwamba kuna mpango gani shehe mimi na wewe. Usikubali kirahisi tu namna hiyo. Kwa sababu unapokubali kuchukua kirahisi, yule mtu kwa sababu anakuwa na project yake anayo yule. Usikubali kirahisi, ubingwa uuzi kirahisi namna hiyo vijana wenzangu wa Kiislamu. Lazima mkaze, shikilia bomba. Ukitaka kuvaa vizuri, soma, kuwa na maisha yako, utafanya kazi, utavaa vizuri. Utakuwa na simu nzuri, utakuwa na gari nzuri. Lakini usikubali katika maisha yako ukauza ubingwa, wanaume wako kwa sababu ya simu. Never, usifanye kitu kama hiko. Usifanye katika maisha yako. Never, usifanye. Yaani siku hata usikie mtu anakugusa tu hata bega umwelewelewe nyuma, hebu geuka muangalie vizuri kwanza. Ana jambo gani huyu? Yaani mtoto wa kiume hata unapotembea usitembee umelainika lainika hivi. Tembea kwa kujikaza kidogo. Usitembee umelainika lainika, utakwenda unakuwa katika mazingira kama hayo. Luqman alikuwa anamwambia mwanae katika ardhi hii tembea vizuri, yani usitembee kwa kujidai, usitembee kwa maringo. Alikuwa anamuhusia mwanawe hivyo. Lengo lake lilikuwa anamtengeneza kisaikolojia kwa mtoto wa kiume, kuna aina ya mwendo anatakiwa atembee. Sasa wewe unakuwa mtoto wa kiume unatembea vidole unafanya hivi. Tembea vizuri bwana. Kwa sababu utaenda utakuwa unakuwa hivyo katika maisha yako. Kwa hiyo nimeyazungumza haya kwa lengo la kuweza kutambua na kuweza kujua dunia au jamii ilipofikia sasa hivi na hali ilivyo katika jamii na hatua gani tuzifanye. Lakini kikubwa, kila mtoto wako anaporudi nyumbani, kaa naye mtoto wako wa kiume,